Hayo yamebainishwa na mwenyekiti wa chama cha wahasibu TAA CPA Peter Mwambuja katika warsha siku moja iliyoandaliwa na chama hicho ikilenga kuwajengea uwezo wa wahasibu sambamba na kukumbushana wajibu na kuhimizana juu ya kuzingatia maadili ya kazi za uhasibu kwenye maadhimisho ya wiki ya uhasibu inayokusudia kuielimisha jamii na kuhamasisha wanafunzi kuipenda taaluma hiyo.
Kwenye maadili ya uhasibu, mojawapo tunasema mhasibu awe na tabia njema kwa jamii, tunasema professional behavior. Vijana wengi ukiwauliza unataka kuwa nani, wanasema napenda kuwa labda daktari au mwalimu. Lakini kwa nini hatusemi kuwa mhasibu? Kwa sababu inaonekana wahasibu ni watu ambao hawaonekani, muda mwingi wako nyuma ya kompyuta zao wakihakikisha malipo yanafanyika, wakihakikisha taasisi inakuwa na rasilimali. Kwa tumeanza sasa kuanza kutoka nje kwa jamii ili kushiriki shughuli za kijamii.
Mdhibiti na mkaguzi mkuu mstaafu wa hesabu za serikali CAG Ludovick Utouh amesema chama cha wahasibu kina jukumu kubwa la kuwalea wahasibu wachanga, huku akionya juu ya baadhi ya wahasibu wasiofuata maadili ya kazi hiyo.
Ukizunguka nchi hii, barabara zinazojengwa ni unbelievable, madaraja yanayojengwa ni unbelievable, na yote haya yanahitaji pesa za serikali. Niseme tu kwamba serikali hii imefanya vitu ambavyo ukweli huko nyuma vilikuwa vifanyiki. Usimamizi mzuri wa makusanyo ya fedha zake ambazo zilipaswa zije serikalini na hazingekuja kama sio usimamizi mzuri wa makusanyo hayo.
Wanataaluma ya uhasibu walioshiriki kwenye warsha hiyo wamesema taaluma hiyo ni muhimu katika kukuza uchumi wa viwanda na maendeleo ya jamii. Hivyo wanataaluma wanatakiwa kushiriki shughuli za kijamii na sio kuketi nyuma ya kompyuta kila siku.
Tegemewa mhasibu awe mwadilifu, awe mstari wa mbele katika uadilifu, kwa sababu mhasibu ndio maana hata ukienda kwenye misikiti, ukienda makanisani, unakuta ukisema pesa wanakwambia yule pale mhasibu. Kwa nini? Mhasibu amezoea kutunza pesa ambayo sio ya kwake au mali sio ya kwake.
Kutana na baadhi ya wanafunzi ambao wanatarajia kuwa wahasibu hapo mbeleni na pia za kuzungumza nao jinsi gani wanaweza wakajifunza kutoka kwa wataalamu ambao wana uzoefu katika kazi hizi.
Katika hatua nyingine, chama hicho kimepongezwa kwa hatua yake ya kuanzisha wiki ya uhasibu kwa kuwa itatoa fursa zaidi kwa wahasibu kujadili na kuzibainisha changamoto mbalimbali zinazowakabili. Adam Damian, Star TV, Dar es Salaam.